Kuvipata mpaka ufate kanuni. Kuna vitu huwezi kuvipata mpaka ufate kanuni ya kimungu. Imesemaje? Kuna kanuni ya kumiliki fedha na uchumi, zipo. Usipozifuata hata ufanyeje, utasema nimeomba sana. Kuna kanuni zake Mungu ameziweka. Kanuni ya kwanza, 1, 2, 3. Mtu akiomba Mungu anamwambia Bwana, unashangaa unapata tu wazo. Bwana, kuna kilimo cha mpunga na hapo anakodi mashamba. Hilo ni wazo. Hilo wazo sio wazo, ni Mungu amekujibu ulichokuwa unakiomba wewe. Haleluya. Ni Mungu au unashangaa mtu anakuelezea, anakuambia dada, kwa nini usifungue tu biashara? Kweli eh? Yaani haya ndio imeishia hapo. Maana yake wewe utaendelea kutoka kwenye maskini. Mungu ameshakujibu lakini hujamuelewa kwa sababu ya mazoea. Hebu sema, navunja mazoea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwenye ibada navunja kwa jina la Yesu. Ndio maana kwenye ibada ni sehemu ya kutulia. Ukija mbele za Bwana unatulia. Yale mambo umekaa kidogo tu, kiu ya maji, kwa nini usije nao mapema? Umekaa kidogo tu, joto. Umekaa kidogo tu, mtu yuko ibadani ana mangamanga kichwani, mara angalia bati. Yaani mtu yuko ibadani, hivi kwani kuna tobo pale juu kwenye msumari? Unamuuliza tobo na kuhama vina mahusiano gani? Tayari ashavamiwa yani. Yuko ibadani anaangalia, mbona leo yule mtu hajamechisha yani. Yaani nyeusi na kijani, jamani. Yuko ni moyoni mwako tu anakusemesha. Maana yake hapo hata kile ambacho kitakachokuja hakitakuja. Ndio maana kwenye ibada natakiwa uwe na adabu kuanzia ya kuonekana na isiyoonekana, kwa sababu uko mbele ya uso wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa mazoea ya wokovu, nayavua kwa jina la Yesu. Yaani haijalishi wewe ni mtoto wa mchungaji au ulishakuwa mchungaji zamani, usimzoee Mungu. Ukimzoea Mungu unazoea na tamaduni zake. Ndio maana mtu ana mpango kwa mfanya biashara na hatoi fungu la kumi. Tatizo sio kutoa fungu la kumi, hata moyoni hajisikii hukumu. Yaani tatizo sio kutoa, ni ile hutoi. Haleluya, haleluya. Juzi nilikuwa naangalia ibada Ubungo, nilicheka sana. Kuna mtu ilikuwa ni mkesha, akaitisha wana wenye vipaji, akatokea baba mmoja anaimba vibaya, akatokea dada mwingine akaja kumtunza hela. Baba akacheka akasema, ninachocheka ni ile ujasiri wa kupokea hela ulionao ndani mwako. Yaani unajijua huna kipaji na unapokea na hela. Maanake tatizo sio kutokutoa fungu la kumi, ule ujasiri moyoni mwako na huhukumiwi, yaani hujisikii hukumu. Na ndio maana unasikia kabisa eti mshirika ana mahusiano na mshirika mwenzake kanisani. Unajiuliza, mahusiano hivi huwa yanakuja kama shoti ya umeme? Jibu hakuna, ni process mpaka amvizie, amfuatilie, ajifanye anajua sana kuimba sauti ya nane, amwelekeze. Maana yake mtu huyo ameshasikiza. Kuna watu Mungu ameshaachana nao, hana mpango nao. Yaani kuna mtu amezoea wokovu mpaka Mungu mwenyewe hana mpango. Huyo mtu atabaki vile vile, atasikia tu utajiri.